Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha tunaye mgeni mwingine ambaye siku ya leo atatuwasilishia mengi kuhusiana na afya, especially upande wa HIV. Nakumbuka kuna kipindi tuliweza kuongelea kuhusiana na HIV, tukawa na mgeni mwingine akaongelea general kuhusiana na HIV, lakini insha Allah siku ya leo tutaweza kuangalia upande pia wa kina mama ambao ni wajawazito, HIV ina affect vipi na vipi wataweza jizuia labda ule mtoto asiweze kupata HIV insha Allah. Na mgeni mwenyewe atajitambulisha ni nani, tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu sana Michelle. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Michelle Wendy, a healthcare provider, a social worker, an activist, advocate. I advocate for HIV, GBV, all in all na feminism tukizieka pamoja.
Asante sana, asante sana. So ni organization gani ambayo unadili nayo ambayo inasaidia haswa upande wa huu ku make sure kwamba kitu fulani mnakitekeleza vile inavyotakikana?
Kwa sasa nafanya na facilities tatu, which one is AHF Kenya, which is AIDS Health Foundation, based in Mathare, main offices in Parklands, but tuko na other main points where we have one in Kariobangi, one in Eastleigh, one in hey, Kariobangi, Dandora, Eastleigh, Mathare and Parklands, which all of them are a point yenye mtu anaweza stop na apate nini, apate into guidelines na health yake ikuwe sawa. Hiyo ingine ni Bar Hostess Empowerment and Support Program, whereby ina deal na female sex workers and those infected with HIV, those affected. Na we do all prevention in all means kwa community. The other one organization, I work in a facility in Thika called St. Mataya Mulumba, where ni facility tu ukikuja tutakutibu kila kitu.
Oh, that's great. Karibu sana, karibu sana. So siku ya leo we wanted to handle concerning HIV and AIDS, but mother to child transmission prevention. Yeah. Na tukianza na kuhusiana na hilo swala, kwa sababu tunaamini wanawake wengi ambao labda kuna wanawake ambao ni wajawazito na at the same times wako infected na HIV. So tunataka kujua ni vipi yule mtoto inaweza zuilika asiweze kupata nini ama kuzaliwa na HIV and AIDS. Na.
So first and foremost, hatusemagi uko na HIV. You have AIDS itself. So umekuwa already diagnosed, you're on a regimen. You are maybe in first line, second line ama third line. But sasa haikuzuii wewe kukosa kupata mtoto negative. Hiyo ndio kitu tunaambia mtu. Na that's why tunasemaga unaweza kuwa into a relationship where you're practicing U is equals to U. Untransmittable is equals to undetectable, sorry, is equals to untransmittable. Una hiyo untransmittable is equals to undetectable ni unapata mtu ako HIV anadate mtu ako negative and they live a prosperous life because this person who has HIV is on drugs na anatia tu zile madawa. So adherence level yake ikiwa juu, unapata zile virus, we call it viral load suppression. So unapata zile virus zake ziko zero. High chances zake kupea mtu ako negative is very low. In fact ni zero. 'Cause usisahau anapimwa kila time akienda facility, which tuna check, tuna fast track, we see kopi zako zinasoma ngapi. Right now, unto the government's guidelines, if your copies are reading 200 plus, that's an alarming. So we have to go through counseling, we have to see, we fast track this thing, we give you counseling, we give you therapy, we see where the problem is at. Maybe tunakupea madawa una chakula nyumbani. Maybe tunakupea madawa stress inakuua. So we have to go back to the drawing board and see how we're going to help you for this virus to suppress.
Which means kando na kwamba kuhusiana na labda HIV, I mean AIDS yenyewe, Kumaanisha kukosa kula ama stress inaweza changia afya kudorora zaidi.
Naam. Unafaa kuelewa kwamba mwili yetu ni, it's naturally based. It's like normal, like right now a normal female akiwa na stress, period zake zina delay.
True. True.
So it's the same way. Ukiwa na stress, zile madawa hazifanyi kazi. Ukiwa kichwa imejaa, akili tu inashinda imefikiria, immunity system yako iko frozen. So what it does, it doesn't detect anything. Zile madawa hazisuppress. Hazifanyi virus zina suppress. So hakuna kitu inakusaidia. That's why unaonaga ikiwa alarming, we go back to therapy. Go back to the drawing board, we see with the nurses, the doctors where the problem is. And that's where community promoters wanaingililia.
True.
Because the community promoter will help us allocate where the problem is. Excuse me, watatueleza, watuambie labda huyu hata nyumba yake ilienda. Nyi mnampea madawa, nyumba yake ilienda, watoto wake wako nyumbani, bwana alimtoroka. So we see where to help as a facility. Mother to child transmission, it works this way. Immediately you see you're pregnant, you're told to rush the facility. Reason being, you're coming, ukikuja kwa facility tunacheck kwanza viral load, whereby damu inadrawiwa immediately kwa lab. We see copy zako ni ngapi, ndio tusiweke mtoto pia kwa risk. Copies ni ngapi? CD4 cell.
Before you continue, what do you mean by when you say copies?
Copies is like, ndasemaje, into the easier number is the cells zina the virus zina multiply.
Multiply. Oho.
So zikiwa mingi, high chances za mtoto kupata HIV ziko juu. So immediately unakuja, haimaanishi ati tutakubadilishia dawa.
True, true.
Zile madawa utachukua tu kawaida, lakini sasa period yako kama ulikuwa unakuja facility after 6 months, after 3 months inabadilika. Inakuwa monthly basis. So every month you're in the facility, we draw the blood, we see how the child is doing, we see how you're doing. That's why you're told immediately you get pregnant, do not transfer to any facility. Baki kwa ile facility unachukua dawa until 9 months are over, because they're the only people who understand you. The only people who will detect kenye unapitia.
Ndio.
So immediately we detect that, you're given Septrin on top. Septrin is to just help with immune system and vitu kama homa, to avoid homa, to avoid yani magonjwa madogo madogo yenye inaweza fanya ukuwe mgonjwa technically kabisa kabisa.
True.
So tuna avoid hizo. Juu kumbuka you're now carrying someone else inside.
True.
So pia health yake tunachunga. So the same routine goes by for around 9 months. After 9 months, so during 9 months when you're about to deliver, you have to choose. Na hii option inakuwaga ngumu for someone 'cause maybe hajakuwa akimeza dawa. Sawa? Na anataka kuzaa normal. You can't.
True.
This child is going to be infected.
True.
You can't. So
So which means mtu ambaye labda amekuwa akimeza dawa vizuri, akiendelea vizuri, can she give birth normally?
Yes.
Oh, okay.
So most of the clients wana complainigi, wanasema, "Oh, ukinipeleka hospitali ingine watajua niko nayo." So ile kitabu yako ya clinic, kuna a doctor's way of communicating. So they'll just know huyu client is a fragile client, this is how they'll handle you.
True.
So unaweza zaa normal if you're adhering to the medication, doing what the doctor is telling you. But if worse comes to worse, you get a C-section. Because remember, the child can, unaweza kuwa umemzuia 9 months na apate through fluids during birth.
True. True.
So we are trying to avoid all means and all possible. And for the, unajua mtu anakuambiaga hiyo umechunga mama, mbona si baba? So the guy, if the now copies are up and this guy has loved this lady, mapenzi naye hatubahatishi.
True.
Unaambiwa you can take PrEP, which is pre-exposure Prophylaxis.
Mm.
So we give you a monthly, which is a 30 dose. And kila time unakuja clinic, tunakupima. After that, you're told to check also your kidneys, because you never know what's going to happen.
Mm.
Remember, anyone who is in a long, long, long term medication, lazima kidney yake ikuwe checked.
True.
So we have to check also your kidneys to see how you're handling the drug, how things are going with your body. Per se, it's all in one bracket.
Oho, okay.
Yeah.
Na kuhusiana na vile umesema yes, tunaweza avoid. Is there a way bado ukiwa yule mtoto ni mjamzito katika tumbo na anaweza pata HIV akiwa tu katika tumbo, leave alone kwamba ile ameenda kujifungua, ajifungue tu vizuri, atolewe ako vizuri, lakini tu mtoto akiwa katika tumbo, there is there a possibility kwamba yule mtoto atapata HIV?
Yes. Yes, when the copies, when you're not adhering to medication.
How does that happen? Oh, okay. So which means ile medication inasaidia pia mtoto.
When you're not, No.
Aha.
Adherence, the slogan inakuwaga adherence is equals to suppression. So immediately you're on drugs, it suppresses the virus.
Mm.
Like right now, what most women don't know, the child is able to sue you for infecting her ama him.
Akikua.
Because you knew deliberately you had the virus na ungeadhere to just medication.
Mm.
So when the kawaida nyumbani tunaambiwagwa kuna wale wazazi vimbele mbele, kuna maaunties vimbele mbele, na wewe siri hujajiekea,
Mm. Mm, true. Eh, kabisa. Uliwaambia mpaka kila mtu.
mtoto ndo huyo ashakuwa mkubwa, ashajua akona right ya kukusue.
Mm. Maana anashangaa why am I this way? Na kuna ile labda stigma, huwezi jua anapitia nini kwa sehemu fulani.
Stigma iko everywhere as long as tunaambiaga mzazi, eka mtoto wako karibu, because the moment ushaeka mtoto karibu, you'll know what the child is suffering from.
Mm. Mm. Mm.
We have stigma in schools, we have stigma in churches, we have stigma in kila mahali.
True. Kila mahali kwa sababu binadamu ni binadamu. Binadamu ni binadamu. Yeah. And what are the primary ways HIV can be transmitted from mother to child?
Through breastfeeding, through fluids, the birth fluids. Mama tuseme amejikata, amesahau, akamix vitu na ule mtoto.
Mm. Mm.
Hiyo nayo ikuagi 90%, inakuwaga 20%. But possibility, yeah.
Possibility is high. Ah, kweli. Asante sana. Na naamini tukirudi katika awamu ya pili tutaendelea zaidi kujua zaidi kuhusiana na upande wa mama na mtoto kuhusiana na AIDS, kwa sababu ni wengi ambao maskini labda aweza kuwa huko nje na hajui amkimbilie nani. At least pia vile umesema organization ni gani, watakuwa na ile urahisi wa kwamba kwa hivyo nikienda mahali fulani naweza kusaidika. Asante sana Michelle. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Michelle umeweza kufahamu mawili matatu ambayo ameweza kuiangazia haswa kuhusiana na mama ambaye ni mjamzito na huyo mama labda ni mwathiriwa wa ukimwi. Ni vipi unaweza kuzuia mtoto wako ambaye utamzaa kesho asiweze kupata ugonjwa wa ukimwi? Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, tukiwa naye mgeni wetu ambaye si mwingine ni Michelle, akizidi kukujuza wewe masuala mbalimbali kuhusiana na afya yako, haswa upande wa ukimwi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza ameelezea mengi na mengi kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi na kwamba ukiupata haimaanishi ndio mwisho wa maisha, haswa wewe mama, labda uko na mtoto unategemea ni vipi mimi nitahakikisha kwamba mtoto wangu anapata kinga, mtoto wangu hawezi kupata ugonjwa wa ukimwi. Inaanza na wewe mama kujitunza na pia kumeza dawa zako ambao umeweza ama kufuata maelezo ya daktari ambayo ameweza kukupa. Na tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi haswa upande wa mama na mtoto. Tukirudi kwako Michelle. And at what stages on can HIV be transmitted from an HIV positive mother to a child? Are there different stages?
So, yes, we have the window stage, the full-blown stage, na ile period yenye jua Kenye watu wanasahau ni sahii nikipata HIV naweza ishi nayo hata miaka 3 na nikose kujua niko nayo.
Oh.
Ukuja sasa unapimwa ndio uko, yeah, sasa ndio depression inakugonga, zile signs and symptoms Dr. Google inakupeaga ndio sasa zinakuknock, ndio sasa unaanza kukonda. But sasa kama ujui hauta
Tunaona tu kwamba uko normal.
Uko tu sawa.
Mtu ako na mwili vizuri. Na sasa hata hamezi dawa. So I think so whatever inamaliza ni kwamba ile mtu ashagundua kwamba mimi niko nao. Sasa stage, yani sasa inaanza kumgonga.
Yeye mwenyewe hiyo ni Self stigma, unaji self stigmatize na ndio inamaliza watoto wetu wengi. Unapata ameji self stigmatize kiwango yenye hajui when to stop,
True.
hajui when to say enough is enough. So akiingia pale anakunywa, anavuta vitu vyake, akirudi amejikataa, hajajikubali. Zile madawa anaziangalia, na ndio sasa utapata signs ni kidogo, maybe ulitokelezewa na kidonda ukafikiria ni growth, ukafika pale hospitalini ukaambiwa unataka kupimwa, lazima tupime kila kitu. Zile matokeo zikakuja venye huko unatarajia. Sasa mshtuko imekupiga, lazima uanzishwe madawa. Hiyo ni stage one.
True.
Unaanzishwa ukipatikana saa hii uko na HIV, unaanzishwa kwa first regimen, which is DTG, na ni ya line one peke yake. Then we have line two, second line, where anameza dawa mbili, ya usiku na ya mchana. Na usiku hiyo inakujaga atazanavir na iko na a slight combination.
True.
And the third line sasa ni mali umecheza na dawa sana, immunity system yako imekataa ya line 1, imekataa ya line 2. Na hapo sasa ndio usahau Kenya kupata dawa za line 2 ni kama kutafuta dawa za diabetes ama dawa za cancer. So it's really expensive for Kenyans right now. So utapata wewe wa line 3 unateseka juu hakuna madawa. Na ndio unaambiwa adhere to medication, adhere to medication, adhere to medication, which is, it is normal for mtu kufanya hivyo juu watu huenda drug holiday. Youths huku nje wanaenda drug holiday. Anakuja anadisa, anaamka anasema nimechoka na madawa, ataachana na hizo dawa hapo one month.
Kweli.
Na hiyo one month ameenda amekatia msupa huku nje. Na siku hizi vijana hawapendi kuprotect, wanasema na condom si tamu.
True.
So unapata kijana amedecide dry fry. Dry fry umesambazia wasichana wangapi?
Wengi. Ama we msichana umesambazia vijana wangapi?
Watu vijana wangapi? So vitu kama hizo zinafanyika kwa communities. Na usahau kama we uko na information, usahau kuna mtu hana.
Kweli.
Na akili zetu hazifanani. Naweza kuwa na hiyo information na nime accept information. Kuna mwenye ako na hiyo information na haja accept information.
Kweli.
It's a two different way.
True. Maana nakumbuka recently ukiangalia kuna higher percentage ya watu ambao sahii wako infected. So yani ndo unakuta unaambiwa whenever maybe even you want to get married to someone, please kindly, if you know, we nendeni tu mkapime tu vizuri. Kwa sababu hata mkipima, at the end of the day utajua if you can live with that person ama huwezi live naye. Kwa sababu at the end of the day ikifika labda amekuja kujua katikati.
Na Kenya wananchi mnasahau ni kuna wenye wanaishi, wameishi hata miaka 20, hajaijua spouse wake ako nayo, na wamezaa watoto kama wawili watatu, na maisha inaendelea.
Wallahi. Na maisha yanaendelea. Sawa sawa. So how does antiretroviral therapy help? Kwanza we have to know what is it? What is it all about?
Antiretroviral therapy is the medication being given to someone who is infected by HIV and is diagnosed by HIV and AIDS. It helps It's a medication that when you swallow, it helps suppresses the virus from double copies zinatokea. So ina help, ina suppress ile virus, ina help, ina kuhelp wewe kulive longer, ina help, it helps a lot of things. The case I give around is when the pandemic started in 1980s, there's a doctor who got infected with it through surgery. And the doctor has lived kutoka 1980 hadi wa leo ako hai. This person is almost 90. Na ameishi na hizi dawa. It gives you a long life. It's not guaranteed that you'll be cured, but it manages your life to live longer. So it's a medication given to people who are infected with HIV.
So it's a drug?
Yes.
Oh, okay. So how does it help kwa mwanamke ambaye sasa ni mjamzito na yeye mwenyewe pia ako na ukimwi?
Ina suppress the virus na ina kuhelp una avoid kupea huyu mtoto HIV.
Oh, so it doesn't affect the child?
It doesn't. It's like you taking PrEP.
Oh.
It's the same way. When the roles are swapped, the guy is HIV positive, the lady amempenda, amemkubali, anaishi naye, ako on PrEP. Sahii akuwe na mimba, hiyo PrEP haita affect mtoto.
Aha, sawa sawa. And how does nini, what is the recommended ART regimen for pregnant women living with HIV?
There's no regimen recommended. You're on first line, you'll be given a first line medication. You're on second line, you'll be given a second line medication. Unless the child has already been born, whereby you're given, I think it's Tenofovir that is being given. When you're given, hiyo ni ya kupea mtoto for a period of 6 weeks, 6 months, na 18 months, whereby we use PCR. PCR is it's a sample mtoto anatolewagwa kwenda kupimwa tuone. It's a monitoring thing that we do for kids. And it's also done when you're breastfeeding. Whether you're breastfeeding or not, it's supposed to be done. This is a guideline to help you make this child akue negative. So we monitor the kid from 6 weeks, 18, 6 weeks, 8, 6 months, 18 months. So after there, mtoto ako sawa. 18 months ni kuna mwingine anamonitoriwa hadi afike miaka 2. Then after hapo tuko sure mtoto ako sawa, ako healthy, ako negative. We are happy as a facility. We've worked our best.
Because I know there's that win feeling that at least we've done something.
Unatoa huyu mtoto from statistics. Because atakuwa like, hata mamake akienda kudisclose akiwa mkubwa, anaona enyewe mama alijaribu akanikinga. It's something most people don't know. But it's a win-win for both of us.
Vizuri sana. And what are the preventive measures ambazo a pregnant lady, na a pregnant lady, sorry, a pregnant lady ambaye labda ni mwathiriwa wa ukimwi anafaa kuchukua in order to protect yule mtoto besides kumeza dawa?
Eat healthy. Kula fruits. Make sure una exercise, just the normal. You see, like a negative person is living. Unaambiwagwa kula certain food, eat this one, do this, this. It's the same thing. Difference yako ni you have to sasa ile dawa ndio una adhere to it fully. Ile sasa ni 100%. Hakuna 90-60. Ile ni 100%. Whether you like it or not, you have to adhere to the medication. So, yeah.
And you don't have to miss it. Vizuri sana. And how can stigma and discrimination affect the uptake of nini mother to child transmission services?
Discrimination.
Na stigma.
I give example with for example, for instance, right now I walk into a facility and the facility wamepata niko positive. Nurses wako na ile tabia chu, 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 chu. And kuna wale wanawake sharp. So nimesikia Unadhani kuja kuniambia niko positive ndakunywa hizo dawa? Sitakunywa. 'Cause already huyu ameambiwa kutoka reception, daktari wangu anajua, daktari rafiki ya daktari wangu anajua. So by the time nafika kwa pharmacy, siko at peace. Hata ile counseling mnanipeleka, siko at peace with it. So ule mtoto ni kama postpartum depression. It works the same way.
True.
Ukishani stigmatize, dawa zangu sitakunywa. Remember, I'm pregnant, so it's even worse.
True.
Mwanamke mjamzito ambiwagwi.
Overthinker.
Ambiwi, 'cause yeye anajua yeye ndiye ako right na huwezi mfanyia anything juu condition pia ako nayo.
Wallahi.
Si ati ni ako disabled, it's a situation because we have hormonal imbalance in our body whereby hii hormonal imbalance inafanya msichana leo sijisikii kukuona, sijisikii kukuongelesha, au ninuki vizuri. It's allowed. So imagine ukimdiscriminate, ukimstigmatize.
Unampea tu like it's a build up thing. Stress, unamwongezea
Unamwongezea stress. So zile dawa hata ikunywa na huwezi mwambie anything. So as naambiaga healthcare providers, as a healthcare provider, as a healthcare profession, make sure do not discriminate this client. Make the client your first priority. Okay, make the client, do not be too attached to the client, but make the client your first priority. Ukisha make the first priority, ni kama kuishi na dadako, huwezi taka dadako akwe discriminated. It's the same way.
True. So as we wind up, ni advice gani ambayo labda unaweza mpea mwanamke mwenye labda ni mjamzito na ako na nini, ukimwi, na anahisi like, okay, mimi pali imefikia sioni like nikiendelea ama nikiendelea na hizi vitu, like I feel tired. You know how pregnant women act. Na mtu tutafika tu saa ameamka amesema, "Bana, mimi sitaki kufanya kitu na ndivyo sitaki." Ameamka sitaki kumeza na ndivyo hata meza. Ameamka niko hivi, "Ah, mimi nishafeel bwana, nimemaliza." Mwingine atasema, "Ah, au mtoto mwenye atatoka na atoke hivyo hivyo." Yeah.
As a lady, I speak to my fellow ladies. It's not the end of the world. It's not the end of the world. Kumbukeni kuna mwenye alizaliwa nayo, kuna mwenye alipata through means zingine tragic. It's not the end of the world. HIV is there. We have medication. Not a cure medication, but a manageable medication. If shuv comes to us, you can make your community promoter your drug buddy. We say this, like someone who's affected with TB right now, and ni TB sugu, anamonitoriwa kwa kukunywa dawa. So every day the promoter brings the medication, anatick pale, huyu amekunywa dawa leo. If you feel like you're on the verge of giving up, kila ward iko na promoter. Make your promoter your friend. If your promoter is not your friend, you feel like your family is your friend, make your family your friend. Waeke wanakukumbusha, wanakufeel, ani be in an environment where you feel loved, you feel appreciated, you feel like everyone is seeing you as a blossom flower. It will help you mentally. Alafu don't let tiny tiny things get to you, because everyone has a positive and a negative side. The moment you wake up, jiangalie kwa kioo, jiambie, "I'm beautifully, wonderfully Made.
Made.
And whatever I'm bringing to this earth is will be beautifully and wonderfully made." Hujui kama ndio president wa kesho.
True.
So do not make this child suffer because una feel uko stressed.
True.
Make a better generation. By making a better generation, you can also save yourself from a lot. From a lot. So a pill a day saves you a lot. Drug isn't the end of the day. We have people who are, most people say better HIV than cancer. So which one do you choose? Do you want to die? Ama Do Live.
Or live. So it's a choice.
Yeah.
Yeah, asante sana Michelle. You've been of help, umeelezea vizuri sana na I hope mwanamke ambaye ni mjamzito na ameathirika na ugonjwa wa ukimwi ataweza kufuatilia na kuelewa kweli it's not the end of maisha. Watu wanaishi sana na huo ugonjwa, kama ulivyosema, kuna mtu labda hajui ako nao lakini anaishi healthy, kumaanisha tatizo linatokea pale anapojua ako nao. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Michelle umefahamu mengi na mengi zaidi ambayo ameweza kuiangazia. Na wewe kama kijana nyumbani, wewe kama mama ama baba, na labda uko na ugonjwa ambao unakuathiri ambao ni ugonjwa wa ukimwi, basi jitahidi sana kunywa dawa zako, sio mwisho wa maisha. Wanakuambia ndo mwanzo wa safari, lakini sio mwisho wa maisha. Haimaanishi kwamba ukate tamaa, useme kwamba mimi nimekata tamaa ya kuishi, kwa sababu ni ugonjwa ambao ndio uko na preventive measures ama kuna vitu vya kusaidia, lakini kwamba ni ugonjwa ambao hauna cure. Hivyo basi tujitahidi. Na mama nyumbani ambaye labda ni mjamzito na uko na ugonjwa wa ukimwi, jitahidi sana, meza dawa ili umkinge na ule mtoto asije akawa kama ulivyo wewe. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.